Kosa namba 6 ambalo wanalifanya YouTubers wengi ni kurekodi video ndefu bila mpango. Watu wengi wanadhani kurekodi video ndefu pengine ni sifa au pengine ni kweli itakuletea masaa mengi ya watazamaji, lakini kumbe unaporekodi video ndefu sometimes inakupatia ugumu wa kuedit, unatumia muda mwingi kuedit, lakini sometimes ni rahisi ku lose control. Kwa hiyo ukisha lose control, kitakachofuata pale utajikuta unarudia rudia point zako au yale mawazo yako uliyoongea kwenye video. Lakini sometimes pia sema hata masaa ya watazamaji yanashuka kwa sababu watu wanafeel bored mwanzoni kabisa, wanatoka kwenye video yako. Una lose control, unajikuta sometimes ulianza kuongelea wazo A lakini unakuja kumaliza na video yako wazo D, na wakati kwenye video hiyo ilitakiwa uongelee wazo A tu mwanzo mpaka mwisho. Video ndefu ya dakika 25 kama haina mpangilio inakuwa haina maana. Ni bora hata mtu anayerekodi video ya dakika 4 ambayo inakuwa ina mpangilio mzuri. Hilo ni kosa namba 6 ambalo wanalifanya YouTubers wengi kwenye platform ya YouTube. Kwa hiyo usirekodi video tu ili mradi kujifurahisha, hapana, weka mpangilio na ujue kabisa hii video nitaongea kwa dakika ngapi. Unapoweka mpangilio, andaa hook yako, andaa main point zako. Nikisema main point ni kwamba ile mada kuu ambayo utaiongelea, na mwisho wa siku tengeneza CTA yako. Nikisema CTA ni call to action, yani wito wa kuchukua hatua, either watu wa subscribe, either wajiunge na kozi fulani. Video inakuwa very short and clear. Kwenye kosa la saba litakalofuata ni kosa kubwa kabisa ambalo analifanya YouTubers. Make sure una subscribe ili usipitwe na kosa la saba pindi itakapo upload kwenye channel hii. Kwa wale ambao wanahitaji kujifunza course ya YouTube marketing ili uweze kufungua YouTube channel, kuiendeleza na mpaka uanze kulipwa, kozi pia ipo na kozi inagharimu shilingi 70,000 tu, na advantage ya kujiunga kwenye hii kozi unaunganishwa kwenye challenge, na hii challenge ni ya miezi 6. Maana yake ndani ya miezi 6 utasimamiwa na mimi mwenyewe, utakuwa una upload video 4 karibia kila wiki inayoenda kwa Mungu. Kwa hiyo itakujengea momentum ya kuizoea YouTube channel, lakini pia itakujengea momentum ya channel yako kufikisha vile vigezo vya kwanza kulipwa mapema kabisa. Mimi sina la ziada kwenye video hii, tukutane kwenye kosa namba 7. Asante.